Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linafanya uchunguzi wa tukio la mauaji ya dereva bodaboda wilayani Nanyumbu aliyejulikana kwa jina la Azizi Almen maarufu kama Njobi mwenye umri wa miaka 30. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi Mtwara Isa Suleimani amesema mwili wa Njobi umekutwa katika kijiji cha Naisero wakati yeye ni mkazi wa kijiji cha Mangaka wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara. Amesema marehemu alikuwa dereva bodaboda katika kijiji cha Jangwani ambapo Septemba 19, 2024 saa 3 usiku akidaiwa akiwa na pikipiki yake yenye namba za usajili MC 827 EHW alikodiwa na watu ambao mpaka sasa hawajafahamika. Tunamnukuu, hii sio jambo la kawaida, yaani mwili umekutwa Septemba 20 saa 3 asubuhi ukiwa umetelekezwa porini, eneo ambalo halina makazi ya watu, ukiwa na majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili wake na pikipiki ikiwa haipo. Huu ni ukatili ambao tunapaswa kuukemea, alisema Suleiman. Jeshi la polisi linatoa wito kwa yeyote mwenye taarifa za kweli na uhakika kuhusu tukio hili asisite kuiwasilisha kwa polisi au mamlaka yoyote atakayoona inafaa ili asaidie kuwakamata waliohusika na mauaji hayo ya kikatili. Mwenyekiti wa Umoja wa Chama cha Madereva Bodaboda wilayani Nanyumbu, Musa Kachinja, amesema baada ya kupata taarifa ya usiku wa tukio kutoka kwa mke wa marehemu juu ya kupigiwa simu na mtu akidai namba ya siri ya mmewe, walipata hofu. Hata hivyo, walijaribu kwenda kituo cha polisi na kutoa maelezo kisha kurejea nyumbani. Kesho yake asubuhi walianza msako wa kumtafuta mwenzao. Tulianza operesheni ya kumtafuta marehemu, tuligawanyika makundi, ambapo kundi moja lilibaini uwepo wa damu chini ya daraja. Tulipoifuatilia hadi mwisho tuliona ndala na baadaye mwili ukiwa umetelekezwa porini, alisema Kachinja. Matukio kama haya yamekuwa yakijitokeza ndani ya miaka mitatu, zaidi ya waendesha bodaboda watano wameuawa. Naye diwani wa kata ya Kilimahewa wilayani Nanyumbu, Thabiti Geugeu, amesema tukio hili limewasikitisha kwa kuwa marehemu alikuwa akitekeleza majukumu yake ya kujitafutia riziki. Tumepokea kwa masikitiko kifo hiki. Matukio haya si mazuri, ni vyema sasa bodaboda waache kupakia watu wasiowafahamu hasa usiku na kuwapeleka nje ya mji. Hii kwao sio ishara nzuri, kwani ni vyema tukakemea kwa sauti kubwa vitendo hivi visijirudie.